Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja, kwanza hakikisha kuwa kompyuta yako imezimwa na unplugged kutoka kwa chanzo chochote cha umeme. Hii ni muhimu ili kuepuka hatari ya mshtuko wa umeme. Hatua mbili, chukua zana zako. Utahitaji screwdriver ya nyota Phillips na kidogo cha plastiki cha kufungua. Hatua tatu, geuza kompyuta yako chini na uangalie sehemu ya betri. Kila wakati hakikisha unaangalia alama za betri na maeneo ya screws. Hatua nne, kutoa screws zote zinazoshikilia kifuniko cha betri. Iwapo screws zimepotea, unaweza kupata mbadala katika maduka ya zana. Hatua tano, baada ya kuondoa screws, tumia kidogo cha plastiki kufungua kifuniko cha betri. Hakikisha hupaswi kuvunja kifuniko, kwa hivyo fanya kwa uangalifu. Hatua sita, mara kifuniko kikiwa wazi, utaona betri. Angalia jinsi ilivyoshikiliwa na uondoe nyaya zinazoshikilia betri kwenye bodi ya kompyuta. Hatua saba, sasa chukua betri mpya. Hakikisha kuwa unatumia betri halali ya ili kuepuka matatizo ya utendakazi. Hatua nane, weka betri mpya mahali ambapo betri ya zamani ilikuwapo. Hakikisha kuwa nyaya zimeunganishwa vizuri. Hatua tisa, badilisha kifuniko cha betri na kuhakikisha screws zote zimewekwa vizuri. Hatua 10, geuza kompyuta yako na uangalie kama inakubali betri mpya. Hakikisha inachaji vizuri. Uchunguzi wa bure unaweza kufanywa kwa kupitia tovuti ya au maduka ya huduma. Hatua 11, ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, wasiliana na watoa huduma wa ndani na uone bei zao. Kwa kawaida, kubadilisha betri ni huduma rahisi na bei inategemea eneo lako. Hatua 12, mwisho, hakikisha unarudisha vifaa vyote vizuri na kuangalia utendaji wa kompyuta yako. Hii itakuhakikishia kuwa umefanikiwa katika kubadilisha betri yako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.